Mimi kama unavyojua hamna mwanadamu aliyokamilika. Mwanadamu sote wanadamu ni viumbe vidhaifu. Sisi ni tuliumbiwa udhaifu, tumeumbiwa. Unaona hizo sentensi zinavyoshika sehemu zile nyeti za makosa. Yaani mtu anaenda kuchiti, anamchiti mke wake, alafu anarudi anasema kwamba hakuna mwanadamu, naomba unisamee, naomba msamaha kwa sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika. Hapo tunakosea. Unatakiwa ukamilike, yaani mwanzo wa hiyo sentensi, kwa sababu wewe mwanadamu umekamilika, hakuna mahali ambapo umekosewa, yaani hakuna mahali umekosewa. Kutokukamilika kwako ni madhaifu yako mwenyewe, ni ujinga wako mwenyewe. Hapo uumbaji na wanadamu wako hauingii kwenye matatizo yako. Unapotoka unaenda kusaliti, umekusudia kwenda kusaliti. Lakini tupo ambao tupo sasa hivi kwenye ndoa zetu na hatuwezi kuwaza huo usaliti wala kuwaza fikiri tu kutamani. Kwa hiyo wapo wanadamu wapo ambao wametulia kwenye ndoa zao na ujinga wa kusaliti hawaufanyi kwa sababu ya binafsi yao, kwa sababu ya nafsi zao, kwa sababu ya furaha yao. Furaha yangu mimi ni kutulia nyumbani kwangu na mke wangu. Kwa hiyo furaha yangu ikishakuwa ni kutulia nyumbani kwangu na mke wangu, basi siwezi kutoka niende nikachepuke, kwa sababu kule ninakoenda hakuna furaha, siwezi kupata ile furaha. Kwa kitu ambacho hakinipi furaha siwezi kukifanya maisha yangu yote. Huo ndo ukamilifu, kwa sababu najua furaha yangu ipo nyumbani kwangu, kutulia na mke wangu. Nikianzia hapo na kuna faida nyingi sana nazipata. Kwa hiyo mimi nachotafuta ni faida kwenye afya yangu, kwenye akili yangu, kwenye mwili wangu. Yaani napata faida nyingi sana ninapokuwa na mke wangu mmoja na nampenda huyo, na siwezi kutembea na mwanamke mwingine yoyote wala kumsaliti mwingine yoyote. Wewe unapoanza kuongeza wa pili, wa tatu na wa nne, inategemea na wewe mwenyewe ndo furaha yako na ndo upendo wako na ndo faida unapata huko. Ila sasa kwa wale ambao wanasaliti, hawajafunga ndoa, wanafanya zinaa, alafu wanarudi wanasema unajua.